Nikawa na pigo zile za kujipendekeza pendekeza kwake, yani wakuta good morning.
Yes.
Sasa mimi ndo hapo nikasema yes, hapa ndo penyewe sasa. Nikaambia mimi nina kitu, lakini kitu hicho kina ombi ndani yake, umeona? Kina ombi ndani yake. Na mida hiyo ilikuwa ni usiku, nimelala niko kitandani. Sasa alivyoongea hivyo binti mwenyewe akadakia, sema mume wangu huyu.
Hapo nafsi yako ilikuwaje hapo?
Aisee, yani
Ni kitu gani kingine kikubwa sasa ambacho tunasema katika maisha yako hautokuja ukisahau kwa muda wote ambao umekaa naye kimahusiano, hautokuja ukisahau, ni kipi hasa?
Kitu ambacho
Utapata kujua mawili matatu kutoka kwake akizungumzia mahusiano yaliyopita. Kuna vitu vingi katika mahusiano ambavyo huwa tunapitia ambavyo huwa haviwezi kupotea, vinabaki tu kuwa kama kumbukumbu. Mapenzi yana mambo mengi sana. Utakwenda kuangalia katika hayo maelezo tukokuja kuyatoa, ni kipi kitakachosimama kuwa kwake kama kumbukumbu ya kudumu. Karibu Mister, na tutaomba kujua jina lako. Baada ya hapo basi utaweza kutuambia ilikuwaje, mlikutana vipi na huyo ambaye hutosahau katika maisha yako.
Kwa majina kabisa naitwa Johnson John alimaarufu kama JJBM.
Sawa sawa. Unaweza ukatupa mawili matatu, ilikuwaje, jinsi mlivyoanza mpaka pale ambapo mliishia au mlipofikia?
Kwa namna nilivyokutana naye ilikuwa ni simu, yani simu zetu hizi za mikononi za kiganjani hizi.
Unamaanisha long number?
No, sio long number, kwa sababu before yule ni mtu ambaye nimesoma naye mimi primary, umeona? Nimesoma naye kuanzia kama darasa, ilikuwa kitu kama darasa la tatu, darasa la tatu mpaka la saba. Tukawa tumemaliza pamoja shule ya msingi Murubona. Lakini baada ya pale tukawa tumepoteana. Sasa kwenye kupoteana huko kuja kukutana tena ikawa ni kupitia nini? Simu, kwamba mambo ya WhatsApp.
Ilikuwaje sasa, ilikuwaje mpaka wewe kupata namba yake au yeye kupata namba yako?
Hapo ilikuwa hivi, ni kwamba baada ya kupoteana tukaja kukutana tena, ni kwamba grupu haya magrupu ya WhatsApp haya, tulikuwa na kigrupu chetu hivi cha Murubona Primary School. Kwa kwenye hilo grupu ndo tukakutana mule, lakini ndo hivyo namba haijaseviwa, yani sina namba yake wala namba yangu. Unakutana na watu tu, unakuta umeadiwa mule, afu unakutana na watu ambao wengine ulikuwa utarajia hata kukutana nao. Kwa hiyo na yeye ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo. Ilikuwaje mpaka ninyi sasa mkaanza kuchat na mawasiliano akaanza hapo?
Kwenye grupu mule bana unakutaga kuna zile mambo, mada inawekwa pale. Labda mada inawekwa, mnaanza kudiscuss. Sasa kupitia hivyo unakuta mna chati chati pale, mna chati, uelewi huyu anayejibu ni nani, mnaanza kuulizana bana, tujuane tujuane, tuma picha, fanya hivi na hivi. Ikawa hivyo bana, tuma picha, mtoto akatuma picha bana. Baada ya kutuma picha kidogo mtu ameshakuwa, yani ule utoto wote umeshaisha tayari, Ameshakuwa binti, ukimwangalia kweli wewe mwenyewe unasema yes.
Ukaielewa. Sawa sawa. Mtoto mashara.
Mtoto mashallah. Kwa nikasema sasa hapa ndo pa kuishi.
Okay.
Taratibu sasa nikaanza kujisogeza sogeza. Akituma message huko kidogo nakuwa wa kwanza kujibu, kwa sababu kitu kingine ambacho mimi naona kama imeshakuwa kama tatizo kwangu kwenye simu yangu hii kukaa bila MB ni kipengele.
Niugue kidogo.
Kipengele na muda wote data iko wazi.
Okay.
Kwa hiyo message ting, mimi first nakuwa wa kwanza.
Unakuwa kwanza.
Kwa hiyo mtoto akituma pale mimi nimesha replay, umeona? Alafu pia naye akawa na pigo fulani hivi za unakuta labda mna discuss mada fulani hivi, alafu unakuta kama ana ile ya kukutetea fulani, jamani mwacheni baby wangu, baby baby nini zikawepo. Lakini sasa unakuta zipo, alafu wewe huku unaona kabisa mbona sio baby wake mimi, sasa huyu vipi?
Hapo inakuwaje?
Inakuwaje tena huyu ananiongelea hivyo kwenye group? Kwa kidogo mimi kitu nilichokuwa nakifanya nikawa namuingilia inbox huku. Niambia bana hivyo unavyofanya kwenye group huko, niambia kawaida tu. Kama kiurafiki yani, yeye akawa anachukulia kama kiurafiki, lakini mimi Ndio kiurafiki, lakini mimi natamani iwe kweli yani, iwe kweli yani.
Iwe hivyo.
Kwa nini isiwe kweli eh?
Sawa sawa. Ehe.
Huyu anafanya kiurafiki, lakini sasa kuna mshikaji mwingine anakaza huko, afu mimi nabebishwa tu kwenye nani huko, inakuwa sio eh.
Ehe.
Kwa hiyo nikawa na pigo zile za kujipendekeza pendekeza kwake yani, wakuta good morning, good evening nyingi, good night nyingi.
Mm. Yes.
Ikawa kama hivyo bwana.
Mm. Okay. Baada ya hapo sasa ilikuwaje sasa mpaka ukapata ujasiri wa kumwelezea ile hali ambayo wewe unatamani uwe nayo kwake? Ilikuwaje?
Baada ya hapo kwenye simu hizi hizi, yani hapo mambo yalikuwa yanaenda kwa simu hata hatujaonana. Kwenye simu hizi hizi kuna vimeseji fulani hivi huaga vipo, unakutaga labda mtu anakutumia kimeseji, kile kimeseji kinakuwa labda kina makopa kopa, labda kina kialama cha kopa, apple, sijui vimatunda matunda vile au wanyama wanyama.
Sawa.
Alafu mtu anakuambia chagua kimojawapo. Ukisha kati ya hivyo, alafu ukishachagua ndo anakuja anakutumia yale majibu yake ya vile vimakopa kopa vile vi icon.
Kati ya hiyo. Mm.
Ikawa kama hivyo bana. Sikumbuki ilikuwa na ujumbe gani, lakini na sikumbuki hata alichagua kitu, sikumbuki alichagua ki-icon kipi, lakini kilikuwa na ujumbe wa kwamba yeye kitu kama vile aniambie kitu chochote kile mimi.
Mm.
Umeona? Sasa nilivyomwambia niambie, yeye akaniambia hana jipya, umeona? Kitu kama hicho yeye. Akaniambia yeye hana kitu cha kuniambia. Sasa mimi ndo hapo nikasema yes, hapa ndo penyewe sasa. Nikamwambia mimi nina kitu, lakini kitu hicho kina ombi ndani yake, umeona?
Mm.
Kina ombi ndani yake. Na mida hiyo ilikuwa ni usiku, nimelala niko kitandani.
Sawa.
Unajua majira ilikuwa mida kama ya saa kitu kama saa 4, saa 5 usiku.
Okay.
Niko zangu kwenye kisimu changu hichi kama kawaida yangu WhatsApp.
Mm.
CMB zipo. Baada ya hapo mimi nikamwambia hivyo kwamba mimi nina kitu ndio cha kukwambia, lakini kina ombi ndani yake.
Kina ombi ndani yake.
Kaambia niambie. Baada ya hapo nikafunguka sasa, nikamwambia aisee, mimi kiukweli kabisa, mimi tukiachana na masiara kwenye group kule, mimi kiukweli nakupenda na ninahitaji kuwa na wewe.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa akaniletea pigo zile, yaani hizi pigo naona ziko kwa wadada wengi.
Mm.
Oh, hamna kujichekesha chekesha kwingi pale, sijui nini na nini, kukata kata yani. Ikawa hivyo. Akawa na goma goma. Baadaye tunaendelea kuchat sasa, maongezi yalikuwa marefu hata sikumbuki kwa sababu ni miaka kadhaa imeshapita. Kwa hiyo sikumbuki maongezi mengine, lakini kiufupi ilikuwa hivyo.
Sawa sawa.
Baada ya hapo kitu ninachokumbuka kwamba aliniambia nipe muda nitakujibu kesho asubuhi.
Mm. Mm.
Kaambia sawa, hakuna shida. Basi usiku huo kwangu mimi ukawa ni usiku mzuri sana.
Naamini kwamba kupata usingizi kwa sababu ulitamani hiyo kesho ifike haraka.
Of course nilitamani hiyo kesho ifike kwa sababu yani nilikuwa ni mtu unajua ile alama umejigeuza hivi, enda hivi. Ukiangalia simu, mbona muda kama hauendi eh?
Mm.
Unatamani kukuche kweli ili upate jibu lenyewe, na jibu lenyewe unatamani kwamba liwe ni la ndio.
Liwe ndio. Lakini wakati huo ukumbuke kwamba kuna jibu la hapana pia linaweza likatokea.
Kuna la hapana. Sasa ndo nikawa nikifikiria da, likitokea la hapana sasa itakuwaje hapa, na nimeshamfungukia. Je, kesho kesho kutwa nimekutana naye hivi atanionaje au atanichukuliaje? Umeona? Lakini nikasema fresh. Nikasema fresh. Kulivyokucha asubuhi nimeamka, kwa sababu ilifika mida kama saa 10 saa 10 huko bana, usingizi ukanichukua.
Mm.
Umeona? Sasa kumekucha ile asubuhi, naamka tu hivi, akuta kuna kimessage tayari pale cha Mai.
Okay.
Aisee, nikawa nakiangalia, sema hivi hii imetoka kwake kweli, yani mpaka unajua ile naingia na hakikisha hivi namba yake kweli.
Mm.
Naingia kwenye group huku hivi ndo namba yake ile, hivi ndo yenyewe hii Mai.
Ndo namba yake eh?
Kasema aisee, nikajibu. Nikamjibu vizuri tu na mimi. Sikumbuki nilimwandikia message ipi, lakini naikumbuka tu ya kwake kwamba aliniandikia Mai, lakini mimi sikumbuki nili replay, yani sikumbuki nili replay kwa text ipi.
Mai. Ulipokea vipi ile kitu gani?
Lakini nikamjibu pale, maongezi yakaendelea, yakaendelea, tukaendelea kuongea pale hivi na hivi vile na vile. Tukaendelea tu kuwa tunachat hivyo hivyo kwenye group. Sasa ni mtu wa kunitetea kwa sababu pia ameshajua kama ni kwa sababu nilishamfungukia na amesha niambia fresh. Umeona?
Tukaendelea hivyo mawasiliano pasipo kukutana hapo, kwa sababu mimi kwaga ni mtu wa ndani ndani sana. Yaani ni mtu ninayependa kukaa sana ndani. Ni mtu ninayependa kukaa sana ndani. Kama sina appointment kwamba labda au labda nimeagizwa kwamba kwa kipindi hiko kwamba nimeagizwa labda nenda sehemu fulani kalete kitu fulani, muda mwingi utanikuta niko nyumbani tu nimechill ndani na kisimu changu kama kawaida. Ndio maana nakwambia simu yangu ikikosa MB huwaga ni tatizo, huwaga ni ugonjwa.
Ni ugonjwa. Ni ugonjwa.
Kwa sababu pia kukaa ndani nakaa, lakini napokaa ndani yani ni sawa na labda niko kijiweni afu niko napiga na story na watu, lakini kumbe niko na kisimu changu tu hichi.
Unapiga story na watu. Okay.
Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikaenda hivyo ikaenda hivyo, tuna chati chati hivyo hivyo mai nini nini nini. Ikafikia siku moja, nakumbuka siku hiyo, sikumbuki hata ilikuwa siku gani, lakini nikamwambia naomba tukutane. Akaambia mimi mwenyewe niko nyumbani, mimi mwenyewe saa hizi ni mtu wa ndani ndani tu, yani sipendi kutembea ovyo ovyo. Nikamwambia sawa, nyumbani napafahamu, mimi nitakuja. Siku hiyo kulikuwa kuna kimvua kinanyesha nyesha bwana. Nikatoka zangu ndani, huyo taratibu. Tembea tembea, nimefika mitaa fulani hivi kimvua kikaanza kunyesha. Nikajikinga sehemu. Baada ya kimvua kukatika kile, nikaendelea na safari yangu. Nimekwenda nimekwenda mpaka nikafika. Nilikuwa kwa mguu tu taratibu. Kutokea nyumbani mpaka kwao sio mbali kiivo.
Sawa.
Hakuna umbali sana. Kama dakika 30 tu hivi, dakika 30 au 15 kwa ushafika kwa mwendo wa kawaida.
Okay.
Nimefika kwao bwana, mtoto akanikarimu freshi, karibu. Kaingia mpaka ndani, lakini sasa kipindi hiko naingia ndani, hofu imenijaa kweli yani. Hivi ni kweli hichi ninachokiona au yani siamini, bado siamini. Nimeingia kwao mule ndani bana, nikakaa pale, akawa ni mtu anatoka toka nje anakuja, anatoka nje anakuja, anakaa hapo. Stories zikawa zinaendelea pale. Sasa ndo siku hiyo sasa ndo for the first sasa tuko ana kwa ana mimi na yeye. Sasa nikawa yani ni mtu ambaye yani nilikuwa sina maneno kiivo, yani bado kwa sababu nilikuwa bado siamini hivi hichi kitu ni kweli au umeona bana.
Kweli?
Tumekaa pale story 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 story, kwa sababu ilikuwa ni majira, ilikuwa ni jioni jioni. Tumekaa pale story story hivyo, kafikia time mimi nikamwaga, nikamwambia nataka niondoke bana. Lakini wakati huo bado niko na hofu, yani siamini, yani hichi kitu kweli ni kweli au. Ikafikia hatua nikamwaga, nikamwambia naomba mimi niondoke bana. Tayari tumeonana kwa siku ya kwanza, natumaini tutaendelea kuwa tunaonana zaidi, kadri
Tutakapokuwa karibu.
tutakavyozidi kuwa karibu, umeona? Kaambia sasa mbona mapema sijui nini, unajua pigo hizo waga zipo. Bado mapema bana na wewe kwani unawahi kupika sijui nini na nini. Kaambia hamna, lakini basi tunapenda nifike nyumbani mapema, yani sipendi kuingia nyumbani usiku, umeona? Ambia basi sawa, nitakusindikiza bwana. Mtoto akanisindikiza kweli. Sasa kile kitendo cha kutembea mimi na yeye tunatoka kwao tunatembea, kwa sababu tulitembea takriban kama ilikuwa umbali, siwezi kuongelea ni umbali wa sentimita ngapi au kilomita haikutimia hata kilomita haikufika.
Sawa.
Lakini kona mbili tatu nini barabarani, yani ile namna natembea naye tayari afu watu wanaona, nikawa najiona yani nikajiona kama mbona kama vile yani nikawa ni kitu ambacho siku expect kabisa, yani nilikuwa siki expect kabisa yani kwamba kingekuwa kweli hivyo.
Ni mtu fulani.
Akanisindikiza. Sasa tukakutana na rafiki yetu mmoja hivi ambaye tumemaliza naye primary, anaitwa Stafford. Huyo jamaa tumekutana naye bwana. Sasa alivyotuona vile akasema, "Hey, mmependeza bwana. Vipi?" Sasa alivyoongea hivyo binti mwenyewe akadakia, akasema, "Eh, mume wangu huyu."
Hapo nafsi yako ilikuwaje hapo?
Aisee, yani kiukweli ilikuwa ni furaha ambayo yani hata yani kwa kipindi hicho nilikuwa yani siamini, yani nilikuwa siamini yani. Sema huyu anapata wapi ujasiri wa kuongea hivi? Ndo siku ya kwanza nimeonana naye afu tunakutana tu na mshikaji afu anasema hivyo. Basi mimi nikawa na furaha kweli yani furaha
Kapitiliza.
ikapitiliza yani. Alafu mida ile tumekutana na yule jamaa. Sasa akawa anatuhoji maswali, anasema nyie toka lini? Maana tumemaliza tu juzi, sasa hizi kweli mmeshaoana kweli nyie?
Ambia sasa binti, mimi nikawa sio mwongeaji kabisa, binti ndo akawa anaongea yeye.
Kwa sababu uhakika kwanza ulikuwa hauna na yeye ndo anaye
Mimi yani bado, yani siamini kabisa kitu kile, umeona? Lakini akawa anamjibu yeye, ambia ni hivi na hivi, akiuliza kitu anamjibu, tuna mipango hii na hii, hivi na hivi, hivi na hivi. Akamwambia sawa. Jamaa akamwambia, oh Jose, fresh mwanangu, mimi napanda home, fresh poa poa. Mshikaji akatuacha pale, demu akanisindikiza tu kidogo. Kaambia naomba na mimi nirudi nyumbani. Kaambia hakuna shida bana, nashukuru. Akawa amerudi. Kaambia baadaye baadaye, sawa sawa. Mimi nikashuka zangu, yeye akaondoka. Lakini ile mtoto anaondoka, mimi na mimi nikavunga kama nimeondoka, lakini nikawa nabaki nafanyeje?
Muondoka.
Nampiga jicho la nyuma nyuma hivi, ni kweli yule mtoto kweli? Nikimwangalia aisee, akawa ameondoka na mimi nikawa nimeondoka. Lakini mpaka nakuja hivi nafika nyumbani, yani nilikuwa na furaha kweli yani. Mpaka nafika nyumbani sasa na mimi tayari nikaona huyu kashafunguka kwa fulani hivi. Nilipofika tu nyumbani nikasema hebu ngoja nishike kisimu changu nimpigie. Nikampigia. Nikamwambia bana nimefika salama. Ambia sawa vizuri mai, yani mai mume sijui nini zikawa nyingi yani umeona.
Mai zikawa nyingi ya. Yes.
Ambia nimefika sasa sijui yani kama vile tayari sasa yani tayari tumeshakuwa kwenye mahusiano.
Mmeshaingia kwenye mahusiano.
Unaenda kuoga sijui nini na nini. Ambia yani hata siendi kuoga lakini ndio hivyo yani naenda kuoga ili kidogo nipate muda wa kupumua hata kutoka kuchati naye tena, nikitafakari hivi hichi kitu ni kweli au umeona bana.
Hivyo.
Ndio ikawa hivyo bana. From there ndo tukaendelea taratibu taratibu hivyo, tunachati tunachati tunachati, ikaenda hivyo ikaenda hivyo mpaka tukawa kweli kwenye mahusiano tayari.
Kwenye mahusiano.
Sasa ile inlili kwamba nikawa tayari nimeshafikia hatua, nimeshaamini kwamba ndio huyu ni wa kwangu, mimi ni wa kwake.
Na vipi ulijisikiaje siku ya kwanza labda kuona kwamba sasa tayari umeingia kwenye mahusiano? Ilikuwaje siku hiyo?
Yani kwa siku ya kwanza ile ile ni kitu kwanza nilikuwa sikie, yani nilikuwa kwa sababu naweza kusema kwamba huyu mwanamke nahisi ndo alikuwa ni mwanamke wangu wa kwanza mimi kumpenda ile inlili. Sio kwamba before kwamba sikuwa na mahusiano, nilikuwepo nayo tayari, lakini yani ndo ile uko naye tu mtu yani foreja tu yani uko naye tu yani wasema huyu niko naye lakini sidhani kama naweza kuja sijui kuwa naye kabisa kumuoa hivi na hivi. Lakini huyu binti yeye yani ni mtu ambaye nilitokea kumpenda siku ile ya kwanza, nikasema huyu kama kweli akitulia akakubali kabisa kuwa na mimi maisha fresh, mimi nitakuwa naye. Kwa hiyo ni binti ambaye kweli nisiwe muongo, ni mtu ambaye nilikuwa nampenda kweli.
Nimeona kwenye akaunti zako za Instagram, Facebook na wakati mwingine tulikuwa tukiona status WhatsApp.
Nampenda.
Kuna picha nyingi tulikuwa tukiziona ambazo zilikuwa zinahusiana na namna jinsi mlivyoishi wewe na yeye, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mlikuwa na uwezo wa kuweka posti fulani na wote caption ikawa ni moja.
Yes.
Na niliona pia kuna nguo ilikuwaje, yani system ile ya uvaaji wa nguo pamoja, kuwa na nguo ambazo zinafanana, hiyo ilisimama vipi na mliendesha vipi?
Hicho kitu kilitokea siku moja mimi nimetoka zangu home na kibunda changu mfukoni, nikaingia mjini bana. Kuna kikoti fulani hivi nikawa nimekipenda. Kuna kama umepitia kweli picha zangu hizo, kuna makoti fulani hivi ya mistari mistari kama nyeupe na nyeupe na kitu kama nyeusi, sijui zambarau ile kwenye rangi kidogo siko vizuri, lakini nahisi ni nyeupe nyeusi kama na zambarau.
Nyeusi.
Nikawa nimenunua kile kikoti bana, nimekinunua sasa nikakileta nikashuka nacho home. Sasa binti alivyokuja aka ameingia chumbani kwangu, kuingia chumbani kwangu akakiona kile kikoti. Alivyokiona sasa bado kina upya upya, unajua nguo kama ni mpya totally tu utaijua kwamba hii nguo ni mpya. Sasa alivyoiona mimi nimetundika pale hivi kwenye henga, akaniambia hii nguo ni mpya hii umenunua wewe, kwa nini umejinunulia wewe mwenyewe? Nikamwambia sasa mimi kibunda nilichokuwepo nacho Kilikuwepo kinanitosheleza mimi mwenyewe. Ambia wewe unipendi, unaona pigo hizo zikawepo, wewe unipendi, unaenda unanunua kitu mwenyewe afu mimi hata unikumbuki. Wewe unipendi, mimi kila siku nakwambia wewe uko na mimi tu kwa ajili tu ya mambo yako, lakini wala unipendi.
Ila unipendi.
Ukitimiza tu malengo yako tayari utaniacha, si ndivyo wanaume mlivyo? Sasa kujitetea kukawa kwingi mimi, umeona? Kajitetea sana, nikamwambia hamna, tutapata tu ya kwako na wewe taratibu, umeona? Azikupita hata siku mbili. Siku hiyo amekuja kwangu akaing'ang'ania kwamba aondoke nayo. Nikaona kuondoka nayo hii itakuwa kipengele. Sababu ni nguo na mimi niliokuwepo nimetokea kuipenda, umeona? Kaambia basi wakati tunaondoka tutaondoka wote mpaka mjini twende tukanunue, umeona? Tukaenda kweli mpaka mjini, mida tunatoka sasa nyumbani, nikaenda naye kweli mpaka mjini huko. Umefika mjini, tukapita pita kwenye maduka, tunatafuta, yani anataka kama ile ile, kama ile ile.
Kama ile
Ambia mimi nataka kama ile, tukikosa ile ile basi tunanunua nyingine, wewe hiyo nyingine ndio utavaa wewe, alafu mimi nachukua ile.
okay.
Kaambia na mimi ile nimeshaipenda. Tutajitahidi tutafute tu mpaka tuipate, umeona? Kwa tukatafuta maduka maduka, tukatafuta tukatafuta. Bahati nzuri bana tukawa tumeibahatisha. Ya, tukawa tumeibahatisha tukaipata. Tukachukua pale akajipima ikamkaa. Akawa amechukua, tukarudi nyumbani. Umeona? Ikawa kama hivyo. Sasa ndo ikawa ndo naona ikawa ndo mwanzo tayari wa kuanza kuwa tunavaa nguo sare sare, kwa sababu from there pia akatokea yeye yuko kwenye mizunguko yake, akawa kuna kitenge fulani alikiona, kuna kitenge fulani kile cha kijani, alafu kama kina zambarau, nahisi ni zambarau ile, kwenye rangi siko vizuri, lakini nahisi kama ni zambarau kijani kijani, kitenge cha kijani kile, utakuwa unakijua vizuri kama umepitia zile picha.
Kuvaa nguo. Okay. Okay.
Akawa amekiona sokoni hivi, kukiona akawa amekipenda. Sasa ile niko naye akaniambia, bana kuna kitambaa fulani hivi kitenge, mimi nimekiona nimekipenda, kitenge kizuri sana. Nahisi tukikipata hicho kitatupendeza tukishonesha mimi na wewe, umeona? Mimi nachukua upande mmoja na wewe upande mwingine. Utashonesha shati, mimi nitashonesha gauni. Kitatupendeza tukiwepo nacho hiko. Wakati huo mimi pesa ipo bro. Pesa ipo, lakini nilikuwa sitaki ajue kama hela, kwamba hela ipo, umeona?
Una kitu chochote. Okay.
Kwa ile kumvungia mvungia kwamba sina hela sijui namna gani ikawepo, umeona? Ikawepo kwa sana tu. Lakini nikamwambia tutakinunua, tutanunua tu. Siku nikijiokota hela hizo tutakinunua.
Okay.
Umeona? Siku hiyo sikumbuki vizuri, lakini yes, alikuwa yuko kwao, mimi niko nyumbani. Anambia ulisema leo ndo tunaenda kununua kile kitambaa, nataka tuende wote. Nikamwambia hakuna shida, tunaenda leo. Anambia kweli tunaenda? Wewe hela umepata kweli, hela umepata eh. Sasa ananiona ni mtu sina kazi, ni mtu afu anaona kabisa ni mtu naipenda kukaa ndani muda mwingi niko ndani, umeona? Anambia hela umetoa wapi? Nikamwambia hayo maswali sasa, maswali gani hayo? Wewe shukuru hela tayari ipo.
Tutakwenda tutakichukua.
Usianze kuuliza sijui hela nimetoa wapi. Hizo ni harakati zangu mimi mwenyewe najua hela natoa wapi. Pamoja na kuniona kwamba nakaa ndani. Ambia sawa basi njoo nyumbani afu tutoke nyumbani kwetu ndo tuingie sokoni tukafanya tukanunue. Nikamwambia sawa nakuja. Nikaa nimepanda kwao. Nimepanda kweli nikakuta kuna chai, tukawa tumekunywa chai pale. Baada ya hapo tukashuka. Tumeshuka sokoni tukapita pita maduka, kwenye maduka alikuwepo, kwenye duka hilo alikuwepo amekiona, tukakikuta kweli kile kitambaa. Akaniambia hichi hapa kitambaa, au wewe unakionaje? Mimi nikawa sio mwongeaji tena pale. Mimi nikamwambia kwa kuwa umeshakipenda wewe, sawa tu fresh. Kwa sababu mimi sio mtaalamu wa kusema sijui vitenge vitenge hivi. Mimi sio mtaalamu kiivo. Lakini kama wewe umekipenda kweli na unaona kitatupendeza, mimi fresh. Wakati huo mimi najiamini kibunda kipo mzee. Kibunda kipo Tukachukua, sema shilingi ngapi?
Kwa ikabidi uchukue hivyo.
Akatutajia bei pale, nikatoa hela, nikampa akalipia.
Ni vitu gani hasa ambavyo alikuwa hapendi? Yaani alikuwa hapendi sana kwako, lakini ulikuwa unaona kama kwako wakati mwingine ni kwazo. Vitu gani alikuwa hapendi?
Vitu ambavyo alikuwa yeye hapendi kwangu, kimojawapo kabisa nilikuwa na katabia fulani hivi ambako katabia wakati mwingine sielewagi, tunaona nikatoka utotoni. Unaona katabia kakuzila. Ukinikosea kidogo tu ni mtu huyo na nunu, yani vup. Yani from nowhere tu mawasiliano nashangaa vup, nipo tu hivi na kuangalia tu hivi. Na kuangalia tu. Yani katabia fulani kama kakuzilazila vitu ile kususa kama kususa kitu hicho I say ni katabia, yani ako katabia naona ni katabia ambako ninako, ambako alikuwa akikosea tu kidogo Mimi nasusa hivyo yani utakuta nipo tu nipo naye lakini ndio hivyo, yani anaweza kaongea tu mimi namwangalia tu hivi, anaongea mimi namwangalia, umeona?
Hususan. Unasusa.
Hicho ni kitu kimojawapo alichokuwa hakipendi ambacho na mimi kuna wakati mwingine kweli nilikuwa naona kama namkosea yeye, kwa nini namfanyia hivyo?
Unamkosea.
Kwa sababu nikikaa mimi mwenyewe sasa ile, kwa sababu kuna wakati mwingine akisha nikwaza kama hivyo afu nikamsusia kama hivyo, nilikuwa napenda natoweka maeneo hayo, yani natoweka, naambia kwa heri mimi naondoka, umeona? Sasa katika kuondoka kule, naondoka huku natafakari hivi, lakini mbona namfanyia hivi? Mbona ni sio vizuri hivi, ingekuwa ndo mimi nafanyiwa hivyo.
Unajirudi mwenyewe.
Najirudi mimi mwenyewe. Sasa nikishajirudi hapo, first nashika kisimu changu na mcheki. Vipi? Ndio utakuta kujibu ina take time, umeona? Inachukua muda.
Upande wa pili ni kipi ambacho wewe uko ukipendi kwake?
Kitu ambacho nilikuwa sikipendi kwake, cha kwanza kabisa ni ile unaweza kukuta uko naye afu yuko busy na simu.
Uko naye lakini ana chat.
Ana chat.
Kitu uko upendi sana.
Nilikuwa sipendi, yani sipendi kabisa. Kuna wakati sawa ndio ana chat afu anakuonyesha niko na chat na huyu rafiki yangu bana hivi na hivi, angalia basi wewe mwenyewe. Anakusogelea anakuambia angalia basi na chat niko, naambia achana na simu basi. Achana na simu hiyo, sipendi.
Okay. Okay, ni kitu gani kingine kikubwa sasa ambacho tunasema katika maisha yako hautokuja ukisahau kwa muda wote ambao umekaa naye kimahusiano, hautokuja ukisahau, ni kipi hasa
Kitu ambacho siwezi kuja kukisahau kabisa, kwa sababu ni mtu nilikuwa nampenda, na hata kama itakuja kujitokeza pia nikawa na mahusiano mengine ambayo nitayaweka yani kuwa kama hayo yaliyopita, ambacho naona kitakuja kama kumisi hivi, kitakuwa hakipo, ni ile moment muda mwingi niko naye, yani muda mwingi sana, muda mwingi, kwa sababu mimi ni mtu pia ambaye mtaani mtaani hivi sio mtu wa vijiweni sana, umeona? Muda mwingi niko ndani, nikitoka ndani huyo ni sehemu nikoagizwa, labda naenda au kuna mishemishe nafanya huyo. Lakini kunikuta sijui labda nimetoka nyumbani naenda kijiweni hivi na hivi nakaa, hapana. Kwa muda wangu mwingi sana nilikuwa naupoteza, yani muda wangu mwingi sana ulikuwa unatumika. Ukiniona sipo nyumbani ujue niko naye sehemu fulani. Ukiona sipo nyumbani ujue niko naye sehemu fulani. Yani ukinikuta tu nyumbani sipo na sijaagizwa sehemu kokote kule au sina mishe yote ile, ujue niko kwake. Sasa hicho ni kitu ambacho na yani kitu ambacho naona kama ni kitu ambacho yani sitokuja kukisahau, umeona, katika maisha yangu wewe.
katika maisha yako?
Na ile kuwa naye, kutembea naye barabarani huku tumevaa sare sare ile kama mapacha vile, afu unajua mnatembea watu mpaka wanaanza kuangalia, yani mpaka mnaanza kujiangalia na nyie mnasema kwani tukoje, mbona watu wa kwa nini watu wanatuangalia hivi? Hicho ni kitu pia ambacho sitokuja kukisahau, umeona, katika maisha yangu wewe.
Katika maisha yako. Nadhani mpaka sasa mahusiano yenu yamekata. Chanzo na mwanzo ilikuwa ni nini?
Chanzo cha kukatika kwa mahusiano yetu, nahisi kitu kimoja hapo ni distance.
Umbali.
Distance, umbali Umbali, kwa sababu kipindi hiko mimi niko naye tayari niko chuo, umeona? Niko chuo nasoma, niko Dar, yeye yuko Kigoma Kasulu huku. Utakuta naenda huko nakaa miezi 4, nakaa miezi mingapi huko, sipo naye, ni mtu wa kuchati chati naye. Sasa kidogo hapo ni changamoto, nahisi utakuwa unaelewa. Hiyo ni changamoto kubwa.
Kubwa sana.
Nahisi kama ningekuwa niko karibu, huenda mpaka leo hii tunavyoongea hapa, huenda haya yasingekuwa yamejitokeza, kwa sababu kuna wakati sio kwamba saizi siwasiliana naye, nawasiliana naye vizuri tu. Na kuna wakati unakuta tunaongea, niambia lakini bana, haya mambo yametokea, lakini hatuku expect kabisa haya mambo kutokea. Yeye mwenyewe ananiambia hivyo, na mimi namwambia ni kweli. Kia ananiambia ndio hivyo, imeshatokea, hakuna namna.
Vipi kwa sasa ikitokea sasa nafasi tena inarudi kwako, inakuwaje? Utasimama vipi sasa? Je, ule umbali utakuwa tayari umeisha au inakuwaje hapo?
Kwenye swala la umbali kwanza, umbali bado, kwa sababu bado tunapambana na umbali huo, ni katika harakati za kufanyaje, za kupambana, kutafuta nini?
Tafuta maisha.
Kutafuta maisha yeye. Kwa hiyo umbali wenyewe utaendelea kuwepo tu. Lakini kuna Yaani hapa siwezi kuiongelea vizuri kwa upande wake, lakini basi tu kwa sababu umbali pia sidhani kama inaweza kuwa sababu kiivo. Lakini chanzo cha mimi na yeye kutengana mpaka saa hizi sio mimi, ni yeye, alikuwa ni yeye.
Yeye ndo sababu kubwa.
Yeye ndo sababu.
Amekuchiti nini?
Bro, unauliza majibu.
Tayari kashakamata mtu mwingine.
Unauliza majibu. Kuna mwingine kashikilia tayari, kashikilia pale.
Kwa hiyo wakati mwingine unatamani sana kupata nafasi kwa mara ya pili na uweze kusimama nayo vilivyo.
Kupata nafasi tena ya kuwa naye, ya Mungu mengi bro.
Yes.
Ya Mungu mengi, tuliongelee tu hivyo na tuliache kuwa kwenye mabano.
Oh, okay. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia kipindi chetu hichi cha Sintosahau. Kumbukumbu inayobaki katika maisha yako kama doa. Hatuwezi kusema kwamba ni kama doa, basi tuipeleke kuwa kama kovu. Huyu umemsikiliza maneno aliyozungumza na mambo mengi sana aliyozungumza kuhusu mahusiano yake yaliyopita. Nadhani umeweza kuyasikia haya ambayo anayozungumza ndugu yako. Ni mtu aliyekupenda kutoka moyoni. Nadhani mlikuwa na ndoto nyingi sana kwa ajili ya kutekeleza ile adhma ya kusimama kama mume na mke. Kama unamsikiliza basi hebu jaribu urudishe moyo wako nyuma, bado ana imani na wewe, bado anakupenda. Chao. Wewe mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe channel yetu ya Ntwiro Media ili uwe wa kwanza kupata story kama hizi na matukio mengine mengi yatakayojiri katika nchi yetu. Tuko pamoja.